Shalom na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Huu ni wakati mzuri tena wa kipindi cha Sauti ya Mtu Aliye Nyikani. Ni wakati mzuri ambapo Bwana ametupa nafasi ili tuweze kunena yale aliyoweka ndani yetu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kabla ya kuingia katika kipindi chetu rasmi, tumshukuru Mungu pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kumekuwa mwema sana. Asante kwa kuwa ulinzi wako uko pamoja nasi. Katika jina la Yesu, Baba, tunaingia katika kile kipindi ambacho kila mtu anahitaji kufunguliwa kupitia neno lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba ukibariki ili yule atakayesikiliza liweze kumtoa mahali kwenda mahali pengine. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru kwamba imekuwa. Amen. Haleluya. Leo tunaenda kuangalia neno linalopatikana katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Haleluya. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Haleluya. Tumeangalia habari za mtu ambaye anaitwa Yabesi, na somo la leo nimelipa kichwa maombi ya Yabesi. Haleluya, maombi ya Yabesi. Amen. Maombi ya Yabesi ana vipengele kama vinne. Amen. Yabesi aliomba vitu vinne. Amen. Cha kwanza ni kwamba Yabesi aliomba akiingia katika kuomba baraka. Alimwomba Mungu ambariki kweli kweli. Aliomba Mungu amzidishie hozi yake, amzidishie mipaka yake. Aliomba Mungu ili mkono wake uwe pamoja naye. Amen. Aliomba kitu kingine ambacho ni ulinzi, Mungu amlinde katika uovu. Haleluya. Tunapoangalia, tunapoingia kiundani zaidi katika neno hili, unaweza ukajiuliza Yabesi alikuwa mtu gani? Yabesi alikuwa amezaliwa katika ukoo, katika uzao wa Daudi. Amen. Lakini alipozaliwa, alizaliwa wakati ambapo mama yake alikuwa kwenye hali isiyo nzuri, hali isiyo ya kawaida. Mama yake alikuwa na uchungu mkubwa. Zamani za kale hata leo watu wana desturi ile ya kwamba kulingana na mazingira, kulingana na hali, wazazi ambao wamekubeba wana ule ujauzito wako, wakiwa katika ile hali, unapozaliwa wanaweza wakakuita jina kulingana na mazingira uliowakuta ndani. Aidha, kama uliwakuta katika mazingira ya umaskini, usishangae ukija kuitwa umaskini. Amen. Ukiwakuta katika huzuni kama Yabesi aliitwa mtu mwenye huzuni. Haleluya. Wapo watu ambao ukiangalia, kuna mtu mwingine ambaye tunamfahamu sana, Yakobo. Yakobo alikuwa ni neno ambalo lina tafsiri ya mlaghai. Amen. Na hili neno lilikuja kufanya kazi. Alimlaghai mdogo dada kaka yake ambaye ni Esau. Haleluya. Lakini kuna wakati ambapo unaweza ukaangalia hali ambayo unayo kutokana na jina. Tuangalie vizuri ni kwamba jina unalolibeba linaweza likaonyesha maisha utakayoishi ama maisha unayoishi. Haleluya. Wapo watu wengi, ipo mifano mingi ambayo kulingana na majina waliopewa na wazazi wao ndiyo maisha wanayoishi. Haleluya, mwana wa Mungu. Lakini mifano mizuri sana Mmoja hapa ni Yabesi ambayo alivyozaliwa akaona ya kwamba hali hii ya kuitwa mwenye huzuni akaikataa. Kuna mwingine ambaye sitamwingilia sana ni Yakobo. Yakobo aliona ya kwamba pia na yeye aliitwa jina kuwa mlaghai, akaona hapana, ili jina lazima libadilike. Utakuja kusoma mwenyewe katika kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya 32 kuanzia mstari wa 27 mpaka kuendelea mbele, pale ambapo alikutana na malaika akaondoka pale baada ya kubadilishiwa jina akaitwa Israeli. Na huyu ambaye ni Yabesi, baada ya kuzaliwa akionekana ni mtu mwenye huzuni nyingi, akionekana kweli mama yake alimzaa katika huzuni na maisha yake akawa maisha ya huzuni, akasema hapana, lazima Mungu afanye kitu kwenye maisha yangu. Haleluya, mwana wa Mungu. Ni wewe, sijui maisha unayoishi, sijui jina gani ulipewa. Yamkini kuna jina ulipewa na wazazi wako kutokana na hali ya maisha waliokuwa wanaishi, kutokana na kijijini huko, kutokana na kuonewa kwa mama yako, kutokana na kuwa mama yako alikuwa amemwacha baba yako, kutokana na kuwa hukuwa na chakula wakati ulipokuwa mtoto mdogo, kutokana na kuwa mama yako alikuwa anaishi katika umaskini mkubwa sana, alipokuzaa akakupa jina linaloendana na mazingira aliyokuwa nayo. Wapo wengine ambao walizaliwa kwa kubakwa, wazazi wao, mama yake amebakwa, na baada ya kubakwa akapewa lile jina, na lile jina mpaka leo umekuwa na jina ambalo linatambulisha maisha unayoishi, ambalo linatambulisha jinsi ulivyozaliwa. Lakini siku ya leo nimekuja kama mtumishi wa Mungu ili nikuletee maombi haya, ili tuangalie pamoja kuhusu maombi ya Yabesi aliyekuja kujibiwa. Haleluya. Ili mimi na wewe tuweze kujifunza kitu, tuweze kujua huyu Mungu anayeweza kubadilisha historia ya maisha ya mtu. Hauwezekani uendelee kuishi maisha yale, uendelee kuishi kulingana na jina uliopewa na wazazi wako, wakati Mungu wa mbingu na nchi yupo na anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Na siku ya leo naona kuna watu baada ya kuangalia video hii watachukua maamuzi ya kuomba kama Yabesi na maisha yao yatabadilika. Haleluya, mwana wa Mungu. Haleluya, mwana wa Mungu. Yabesi, cha kwanza wanasema kwamba alikuwa mwenye heshima lakini kuliko hata nduguze, lakini alikuwa mtu mwenye huzuni, alikuwa hana furaha kutokana na jinsi alivyozaliwa. Inawezekana leo umebarikiwa, ni kweli, lakini huna furaha. Huko kama Yakobo. Yakobo alipoenda kwa mjomba wake akabarikiwa, akarudi na baraka zote na wakeze na watoto na kondoo na ng'ombe, lakini hakuwa na furaha kutokana na jina alilokuwa nalo, na lile jina lilikuwa linatambulisha maisha yake. Aliamua kumwomba Mungu siku kucha mpaka akambadilishia jina. Yabesi alipoangalia akasema haiwezekani, pamoja na kuwa na heshima kuliko ndugu zangu, mimi ni mtu wa huzuni na kila mtu anajua, wadogo zangu wanajua, ndugu zangu wanajua, watu wa familia yangu wanajua, pale niliposoma wanajua, hapa napoishi wanajua ya kwamba mimi ni mtu wa huzuni, ya kwamba mimi ni mtu nisiye na furaha kutokana na wakati nilipozaliwa mama yangu alikuwa na hali gani. Kuna roho ambaye iliingia ndani yangu, kuna roho ya huzuni ambayo imetawala maisha yangu, kuna roho ya kujikataa, kuna roho ya kukataliwa ambayo imeingia kwenye maisha yako kutokana na mazingira wazazi wako waliokuzaa walikuwa nayo. Umezaliwa, baba yako akamwacha mama, akamtelekeza. Leo ile roho ya kutelekezwa bado iko ndani yako. Ulipozaliwa ukakataliwa na mama yako, kwa maana uliingia ndani ya tumbo kwa bahati mbaya, hakuwa anataka. Alijaribu ili mimba hiyo iweze kutoka, lakini kwa sababu ulizaliwa kwa mpango wa Mungu, mimba ile haijatoka, mimba ile iligoma kutoka mpaka leo upo, lakini bado unaishi maisha ya kukataliwa. Bado kuna roho ambazo zimekufuata, bado kuna roho ambazo zinakutafuna mpaka leo uko kwenye ndoa, mpaka leo unafanya kazi, mpaka leo unasoma, umemaliza, lakini hauna furaha ndani yako kutokana na mazingira ya maisha ulioishi utotoni, kutokana na Na wakati ulipokuwa tumboni mwa mama yako ulikuwa pia ni mtu mwenye huzuni kutokana na huzuni ya mama yako aliyokuwa nayo. Haleluya, mwana wa Mungu. Lakini siku ya leo utakapoamua kumwomba Mungu ukimaanisha, Mungu atabadilisha historia ya maisha yako, atakufanya wewe uliyekuwa mtu wa huzuni uwe mtu wa furaha. Haleluya, mwana wa Mungu. Wewe uliyekuwa umekataliwa uwe mtu wa kukubalika. Wewe uliyekuwa huna mtu yoyote anayekukubali uanze kuwa mtu wa kukubalika. Haleluya, mwana wa Mungu. Yabesi alimlingana Mungu wa Israeli akamwambia, rao ungenibariki kweli kweli na kunizidishia hozi yangu. Leo hii sijui hozi yako, sijui mipaka yako inaishia wapi. Leo hii yamkini unafanya kazi lakini mipaka yako iko pale pale. Wewe ni mtu wa 300,000. Tangu ulivyomaliza university una miaka 10 unapokea 300,000. Ni wakati ambapo unatakiwa kumwambia Mungu, yamkini ungenibariki kweli kweli ukazidisha mshahara wangu. Yamkini ndoa yangu ambayo ina miaka 5, ambayo ina miaka 10, lakini haituongezeki. Tuko kwenye nyumba ya kupanga, miaka 10 imeisha. Yamkini ungetubariki ukatuongeza tukaongezeka na sisi tukaweza kujenga. Yamkini biashara yako ulianza na mtaji wa 500,000, lakini mpaka leo mtaji wako uko pale pale, hauongezeki. Ni wakati ambapo unatakiwa kuomba kwa kumaanisha ili Mungu aweze kuzidisha mipaka yako. Haleluya, mwana wa Mungu. Yamkini unafanya kazi lakini tangu ulipoanza kazi hiyo unayoifanya haujawahi kupandishwa cheo mpaka leo, kwa sababu kuna roho ambaye umeanza naye kutoka tumboni mwa mama yako. Kuna roho, kuna jina, kuna vitu umevibeba kutoka ndani ya tumbo la mama yako mpaka siku ya leo vinakufuatilia. Leo ni wakati ambapo lazima hiyo kamba iliyokushikilia, lazima kamba ya huzuni, lazima kamba ya kukataliwa iliyokushikilia, lazima huo mnyororo unayekuzuia kubarikiwa, unayekuzuia kuongezeka, unayekuzuia kwenye huduma yako kuongezeka, ukatike katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ombi la pili, aliomba ili mkono wa Mungu uwe pamoja naye. Haleluya, mwana wa Mungu. Mkono wa Mungu ukiwa pamoja nawe, hautaogopa. Hebu angalia watumishi wa Mungu ambao wametembea pamoja na mkono wa Mungu. Tumwangalie Danieli, alikuwa pamoja, mkono wa Mungu ulikuwa pamoja naye mpaka kwenye tundu la simba. Mkono wa Mungu ulishuka pamoja naye. Angalia wakina Meshaki na Abednego na Shadraki, mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nao ndani ya tanuru la moto. Hawakuangamia, hawakuteketea. Mkono wa Mungu ukiwa pamoja nawe hautaogopa chochote. Mkono wa Mungu ukiwa pamoja nawe, kila utakachokifanya kitabarikiwa, kila utakachokifanya kitaongezeka. Haleluya, mwana wa Mungu. Angalia ombi lingine. Ameomba Mungu ili aweze kumlinda. Amesema hivi, nawe ungenilinda na uovu. Haleluya. Hili ni ombi lingine ambalo ameomba. Aliomba ili aweze kulindwa na uovu, ili ule huzuni usiweze kuwa kwake. Haleluya.